أجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
Eti mashallah.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa sayyidana wa muallimana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi ad-din bid'ah wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi an-nar. Aada Allahu minna wa iyyakum minan nar. Ama bado, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa mji huu wa Kilgoris, Mwenyezi Mungu awajalie kila mwenye kuuma, Mwenyezi Mungu amfanyie sahali apone maradhi yake, na wale ambao kwamba wanafanya biashara, Mwenyezi Mungu aibariki biashara zao, na wale watoto ambao kwamba wa mji huu wa Kilgoris, Mwenyezi Mungu wanasoma, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali na awapanue ufahamu, na Mwenyezi Mungu awajalie wawe na watoto wema. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni ziara hii ya Zamyl TV Nuru ya Imani kutembea katika mikoa na baadhi ya miji kuwalingania watu kama Qur'ani inavyotuambia, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kwa hakika tukumbushaneni kwenye kukumbushana pale yaweza ikawafaa wale waumini. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutazungumzia mada kwa dakika hizi chache ambazo kwamba tutakuwa nazo. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufaidika na hizo dakika, lakini tuwe kwamba sio kwamba anayezungumza ni masoma sana au ni mjuzi sana, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia balighu anni walau aya, tumfikishie japokuwa ni aya moja. Nami pia sina budi kutekeleza maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni vipi mja atajua anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Ni vipi mja atajua yuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala? Ni vipi wewe utajua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakupenda? Ni vipi wewe utajua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuko karibu yako? Ni kwamba yoyote mwenye kujiona na mitihani, mwenye kujiona na mizengo katika maisha, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tuambia yoyote mwenye imani na mu'min lazima Mwenyezi Mungu amuonje. Wewe ukiona kila kukicha wewe mambo yako hayaendi, wewe ukifanya hivi mambo hayakui, ukifanya hivi mambo hayakui, kwa sababu tambua wewe sio wa kwanza kupata mitihani na misukosuko. Tumwangalie Nabii Ayub. Nabii Ayub yeye ni mtume na nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini alipata mitihani ya kuuma maradhi mpaka mwili wake ukawatoa madudu, watoa mafunza. Lakini Nabii Ayub, je, alimkufuru Mwenyezi Mungu? Nabii Ayub je, alilalamikia kwa watu? Lakini Nabii Ayub aliweza kumtumanikia Allah, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka wake zake kumkimbia. Nabii Ayub mtihani aliopata, wallahi ukipata mtihani wewe utaona wewe hapo ndio maisha yako yashaisha. Tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mitihani gani pia alipata katika kulingania watu?
Alipoenda Taif kule kuwalingania watu, watu walitoka na uchafu, wengine wakatoka na maji machafu, wakampiga mawe, wakamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimshtakia Mwenyezi Mungu? Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwalipiza? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mwenyezi Mungu, usiwaadhibu watu hawa, yaweza ikawa kwenye kizazi chao wakatoka watu ambao kwamba watakuwa ni waumini na wataeneza dini hii ya Uislamu. Lakini mimi na wewe tukipata matatizo tunamwelekea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa'budullaha wala tushriku bi shay'a wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tumwabudu yeye na tusifanye miungu mingine. Wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimshirikishe na miungu mingine. Ukafanya sanamu ndio Mungu wako, ukafanya mtu amtegemea mtu kama Mungu wako. Mfano, kuna baadhi ya watu wakipata matatizo wanaenda kwa waganga. Kuna baadhi ya watu wakipata matatizo wanaenda kwa watu wenyewe, lakini mwenye kutegemewa hapo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukijiona wewe una misukosuko katika maisha, ukijiona wewe unapata mitihani katika maisha, tambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda, kwa sababu wewe sio wa kwanza kupata misukosuko, wewe sio wa kwanza kupata mitihani. Wamepata mitume, wamepata na manabii. Hiyo ni sifa ya mu'min, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia kuna tatizo, ud'uni astajib lakum. Mwenyezi Mungu anakuambia niombeni mimi nitawajibu, niombeni mimi nitawapa. Lakini sisi tumekuwa tofauti na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapopata matatizo basi sisi hapa tunaona waganga ndio kimbilio letu. Tunapopata matatizo sisi hapa tunaona waheshimiwa ndio kimbilio letu. Tunapopata matatizo sisi hapa tunakimbia kwa magavana, kwa ma MP, kwa manani. Leo hii mpaka imefika hadi Muislamu ameweza kuchukua nafasi kumkufurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufananisha watu kama miungu. Leo tukiangalia msimu wa kampeni, wakati wa kuchagua watu, kuna baadhi ya watu wanawatukuza watu zaidi ya sifa ya Mungu, kwamba wewe bana utakuwa MP, wewe utafanyia kadha wa kadha wa kadha, hakuna mtu kama wewe, hakuna kama hivi. Lakini utambua kwamba unamkufurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna sifa nzuri na sifa tukufu ambazo kwamba anastahili kupewa isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa mji huu wa Kilgoris, Mwenyezi Mungu anatuambia yoyote mwenye shida, mwenye matatizo amwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka ahadi akisema ud'uni astajib lakum, niombeni Mwenyezi Mungu naye atawapa. Tuangalie kisa kidogo Nabii Ibrahim tukimalizia. Nabii Ibrahim alipovunja masanamu, jamii yake wakaamua kumpa adhabu, na adhabu hii ikawa ni Nabii Ibrahim kutupwa kwenye moto na ungue. Nabii Ibrahim alipotupwa kwenye moto, alipokuwa anaandaliwa kutupwa kwenye moto, je, Nabii Ibrahim alisema maneno gani? Aliwaambia jamii yake kwamba msamehe? Au Nabii Ibrahim alilia kwamba baba yake amuokoe, baba yake ambaye ni Azar? Lakini Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulingana imani yake, akatuma malaika Jibril, akatuma malaika Israfil, akatuma malaika wote. Lakini Nabii Ibrahim akamwambia wale malaika, namtegemea Mwenyezi Mungu, akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Maneno madogo sana haya, lakini Nabii Ibrahim aliweza kunusurika na moto mkali, na Mwenyezi Mungu akaambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mwenyezi Mungu sasa pale akatoa matamko na akaiamuru moto kwamba ya naru, ewe moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wanazuoni wanasema kwamba laitani Mwenyezi Mungu asingesema ya naru kuni bardan, asingeweka salaman, basi Nabii Ibrahim angeweza kufariki kwa baridi kwa ndani ya ule moto. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama kwa Nabii Ibrahim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnusuru Nabii Ibrahim baada ya miaka mingi. Nabii Ibrahim kutoka akatoka kwenye moto akiwa mwenye afya wa bukheri wa afya. Na visa vingi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa sababu ya muda umetupa mkono. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ud'uni astajib lakum, muombeni Mwenyezi Mungu na yeye atawapa. Tukiangalia kisa kingine pia, Nabii Yunus alipata matatizo, Alimezwa na samaki, wengine wanasema alimezwa na nyangumi, chewa. Nabii Yunus, je, alimtegemea mtu? Nabii Yunus alimtegemea nani? Nabii Yunus alimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akamnusuru ndani ya tumbo la samaki, ndani ya bahari, usiku mitatu, usiku tatu, usiku wa duniani, usiku ndani ya bahari na usiku ndani ya tumbo la samaki. Nabii Yunus akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadh dhalimin. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnusuru Nabii Yunus kutokamana na matatizo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu mlango wake wa msaada uko wazi. Mwenyezi Mungu mlango wa kumuomba uko wazi, isipokuwa sisi hatuko tayari kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa Kilgoris, mpaka hapo niseme Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.